Wanahabari, timu ya Simba Sports Club, kwanza karibuni sana Mwanza.
Asante sana, asante sana.
Nadhani wanahabari wanataka kujua mmejipanga vipi kuhusu mchezo wenu namba 224 dhidi ya Ruvu Shooting. Tutaanza na team coach, tutaongea, lakini pia wanahabari watauliza maswali mawili matatu, alafu kisha team captain naye ataeleza kwa niaba ya wachezaji wenzake. Karibu sana team coach.
Cha kwanza tunaanza kumshukuru Mungu, tumefika Mwanza salama toka jana na tumefanya mazoezi yetu katika uwanja wa Nyamagana, na leo hii tunamaliza mazoezi yetu ya mwisho kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Ruvu Shooting. Naweza kusema kwamba sio mechi rahisi, ni mechi ngumu. Ukiangalia kwamba Ruvu Shooting siku zote wanapokutana na Simba ni timu ambayo inakuja kivingine kabisa, na tunakumbuka kwamba tulipoteza katika game yetu ya kwanza kabisa na wao katika mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi, lakini tumejipanga kwa sababu nia yetu sisi ni kuweza kutetea ubingwa. Tumejipanga pamoja na ugumu wao wote, tuhakikishe lazima tunapata matokeo ya pointi 3 katika mechi ya kesho. Kwa hiyo tuko vizuri, wachezaji tumesafiri nao wote wako salama kabisa, wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, na kwa kweli hakuna jinsi yoyote, ni lazima tupate matokeo ya pointi 3 katika game ya kesho.
Katika mechi mchezo huu na mnafanya vizuri.
Sintakosa kusema kwamba Chama ni mchezaji muhimu sana katika kikosi chetu sisi, lakini sio kwamba tunafungwa kwa sababu Chama anakuwa hayupo. Nafikiri umeangalia mechi ya mwisho tumecheza na Namungo, Chama hakuwepo na timu tumeweza kupata matokeo, lakini tumewahi kufungwa na Chama akiwepo uwanjani. Kwa hiyo ni mchezaji muhimu, lakini Simba tuna wachezaji wengi wenye vipaji, wenye uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nafikiri ili sisi tunalijua na tumekwisha lifanyia kazi, hatuna wasiwasi. Kesho ni kupata pointi 3 dhidi ya Ruvu Shooting.
Tunaelekea katika ligi hii sasa.
Ni kweli tunakwenda mwishoni kama nilivyosema, ukiangalia hata Ruvu hawako katika hatua nzuri, wanakuja kupambana kwa sababu wanakuja kucheza game yao kama finali. Hilo sisi tunalijua. Kwa hiyo kama benchi la ufundi tumeliangalia kwa mapana sana, tumeweza kuwapa wachezaji kile kitu ambacho kinaweza kutusaidia kuweza kupata matokeo katika game hizi. Kwa hiyo na wachezaji wamekuwa ni watu werevu, ni watu ambao wanaipokea sana. Ni yetu sisi ni kutetea ubingwa kama nilivyokuambia. Hiyo ndio nani yetu kubwa sana ambao wachezaji wanalifahamu, benchi tunalifahamu. Tumekwisha rekebisha kila kitu ambacho kinaonekana kina matatizo kwa ajili ya mechi hizi, kuhakikisha lazima tunapata pointi 3 katika game ya kesho.
Okay, asante sana kocha,